Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, tukiendelea kujuzana habari njema na kushirikishana yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na leo ninakuletea kuhusiana na hati ya sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu: utume wa kanisa, waamini walei na familia, majiundo na ujenzi wa utamaduni wa kusikiliza. Hati hii ni dira na mwongozo wa maadhimisho ya awamu ya pili ya sinodi ya maaskofu mwezi Oktoba 2024. Huu ni mwaliko kwa mama kanisa kujenga na kudumisha utamaduni wa kusikiliza watoto wake wote, tayari kujenga kanisa la kisinodi linalosimikwa katika msingi wa umoja, ushiriki na utume. Na leo ninawaletea kuhusiana na ajenda ama mada inayozungumzia kuhusu wanawake kuwa mapadre kwa namna gani. Basi kaa hapa hapa, keti nami tusafiri sote hadi tutakapokwenda kuinuka sote. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu. Kwa wanawake kutopewa daraja takatifu ya upadre si kwamba wamefungiwa mlango wa ushiriki wao katika maisha na utume wa kanisa. Mchango wa wanawake unatambuliwa na kanisa, kwani mahusiano msingi kati ya mwanaume na mwanamke yanawasaidia kukamilishana kadiri ya mpango wa Mungu. Kanisa linataka kuona ushuhuda makini unaotolewa na wanawake na wanaume walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini kwa bahati mbaya, ushuhuda unaotolewa na wanawake ndani ya kanisa haujathaminiwa sana kutokana na mfumo dume kutawala kwa kiasi kikubwa katika maisha na utume wa kanisa. Wanawake wanapaswa kushirikishwa kikamilifu ili waweze kuchangia katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Bila mchango wa wanawake, kanisa litapoteza nguvu yake ya kujipiaisha tena. Dhamana na utume wa wanawake ndani ya kanisa unajidhihirisha wazi kwa njia ya Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya. Kumbe kanisa linapaswa kushikamana pamoja na wanawake wa shoka ambao wamejisadaka bila kujibakiza ili kuhakikisha kwamba wanarithisha imani tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kijamii kwa watoto wao. Wanaume na wanawake wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wapendane na kukamilishana bila kuwadharau, kuwabeza na kuwanyanyasa wanawake. Taifa la Mungu, nakushukuru kwa kuketi nami katika kipindi chote cha safari hii ya kuhabarishana habari njema, na tunakwenda kuinuka sote. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.